Pumzika ni kuacha kufanya kazi, hasa kazi zako za kawaida. Kama wewe ni mkulima, kupumzika unaweza kufanya jambo lingine kama michezo au kusoma. Kama wewe ni msomi au mfanyakazi wa ofisi, unaweza kupumzika kwa kufanya kazi shambani au kwa kukimbia, kufanya mazoezi mbalimbali. Kupumzika sio lazima kulala, lakini Mungu aliweka usiku kuwa ni wakati wa kupumzika. Wanyama wote na ndege wanarudi nyumbani kwao usiku na wanapumzika, lakini Mungu pia aliweka hata siku za kupumzika.
Oh.
Naomba mtubadilishie hii,
Amen. Amen. Katika Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, neno la Mungu linasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase.
hii imekuwa kisukari.
Siku sita ufanye kazi zako zote, lakini siku ya saba ni siku ya kupumzika. Kwa maana hata Mungu alipumzika siku ya saba. Hivyo pumziko ni agizo kutoka kwa Mungu. Lakini mara nyingi tunakuwa hatukumbuki na hatuelewi ni wakati gani au ni siku ipi tunapaswa kupumzika. Lakini leo tutaendelea kujua zaidi na zaidi. Je, wakati wa usiku ni hatua ipi ambayo naweza nikagundua kwamba sasa leo nimelala usingizi mzuri? Je, nifumbe tu macho au kuna hatua fulani, stage fulani nitajua leo nimelala vizuri?
Hatua za kulala. Kwanza kuna ile tunasema pre-sleep au kabla ya kulala, joto la mwili linapungua. Hatua ya pili, mapigo ya moyo yanapungua kasi yake. Hatua ya tatu, misuli na hasa misuli inapumzika. Na hatua ya nne, macho yanazunguka huko na huko yakionyesha kupumzika. Na hatua ya nne, macho sasa yanaenda upande na upande, na mtu hatua ya mwisho anaota ndoto. Kama umelala na hukuota ndoto, hujamaliza usingizi. Ukiamka asubuhi utaamka umechoka. Ndio hatua tano za usingizi.
Asante. Wakati mwingine watu wanaota ndoto ni kwa sababu wamekula sana au ni kwa sababu alikuwa amechoka sana, kwa hiyo akalala akiwa mwili hauna ile hali ya kujisikia kabisa kama amepumzika. Ni kitu gani hichi?
Ndoto mbaya ndio zinakuja ikiwa mtu amekula sana, lakini zile ndoto nilizosema zinazoashiria usingizi mzuri ni ndoto nzuri ambazo zinaleta mipango na mafanikio. Ndoto kama njozi za kuona itakuwaje kwako hapo mbele. Kama mtu anaota ameshajenga nyumba nzuri au ameshamaliza shule, sasa anafanya kazi. Ndoto hizo ndio zinakuja baada ya usingizi mzuri. Lakini zile za kuona unakimbizwa na simba au unataka kuuawa, zile ni ndoto zinakuja kama ndoto bandia ambazo unazipata ikiwa umekula sana kabla hujalala.
Sasa umuhimu wa hitaji la kupumzika katika miili yetu.
Unajua kwamba mtu wagonjwa hospitalini hulazwa sio usiku tu, bali hulazwa usiku na mchana. Kwa hiyo kama hukupumzika kwa ajili ya afya yako, utalazimika kuugua na kupumzishwa hospitalini. Kwa hiyo kupumzika, usipopata muda wa kupumzika utaugua. Kupumzika sio lazima usinzie, ila hata kusitisha kufanya kazi na kupumzika, hasa wakati wa masaa ya mchana, ni kupumzika. Unaweza kupumzika kwa kusimama dirishani ukiangalia nje penye uoto wa asili, au ukijinyosha na kutembea katika bustani, mashambani na milimani, huku ukimshukuru Mungu kwa uumbaji wake unaouona.
George Shearman ni mtu mashuhuri sana katika wale wanaosoma vitabu. Alifikisha umri wa miaka 45 na aliugua sana akiwa karibu kupoteza maisha, kwa sababu alikuwa anafanya kazi nyingi bila kupumzika. Baada ya muda na ushauri nasaha, aligundua anapaswa kubadili mtindo wa maisha na kwamba anahitaji kupumzika, na akapona kabisa, akaendelea na maisha marefu. Umuhimu wa kupumzika: usifanye kazi sana mpaka ukachosha mwili bila kuwa na muda wa kupumzika. Elizabeth ametueleza kwamba kuona kwamba Mungu mbunifu wa binadamu na muumbaji wake aliweka siku maalum ya kupumzika kama alivyoeleza Elizabeth. Hili fungu hata mimi ninajua kulikariri. Anasema, kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo akaibarikia na kuitakasa hiyo siku ya kupumzika. Watu wengi leo wanachanganyikiwa kwa sababu ya kukosa muda wa kupumzika. Wanakuwa hawako sawa kisaikolojia. Moyo wako hupumzika kila baada ya pigo moja la kusukuma damu. Mapafu nayo hupumzika kila baada ya kupumua hewa ndani na nje. Tumbo pia linapaswa kupumzika baada ya kumeng'enya chakula kila siku, hasa kabla ya kulala. Ni vyema kulala mapema kabla ya saa 3:30 na kuamka mapema asubuhi saa 11 au saa 12, kwa sababu saa moja ya usingizi kabla ya saa 6 usiku ni sawa na masaa 2 baada ya saa 6 usiku. Kwa hiyo ukilala kama saa 2 au saa 3 na ukiamka saa 11, unatakiwa kwa siku ulale masaa 8 mpaka 9.
Amina.
Lakini watoto wanatakiwa walale masaa mengi zaidi. Unaona mtoto mdogo mara nyingi anaamka kunyonya tu, baadaye analala. Hiyo ni vizuri sana kwa mtoto, lakini kwa watoto hawa wa kindergarten, watoto ambao wameanza shule za vidudu, inatakiwa wapumzike, ingawa walale angalau masaa 2 mchana kila siku. Na hata watoto wa shule wanatakiwa bado walale mchana. Lakini pia hii jambo la kulala mchana ni jambo zuri sana. Watu baada ya kula chakula cha mchana unatakiwa kutumia kama dakika 10 au 30 kulala usingizi. Hiyo inaitwa nap. Na kuna nchi moja nilifika, nchi ya Finland, wao wanafanya kazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5. Halafu wanapumzika masaa 3, wanaanza kazi tena saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Basi hawa watu wana maendeleo mazuri katika nchi yao.
Asante. Je, tumbo nalo ni kiungo na wakati wa usiku linahitaji kupumzika?
Sio tumbo tu, lakini viungo vyote vinatakiwa vipumzike wakati wa usiku, ila moyo na ubongo hivyo havipumziki, maana vyenyewe ndio usukani wa maisha. Vikipumzika basi mtu atakufa. Lakini tunapendelea kupendekeza kwamba ujiandae kulala. Matumizi ya pombe, kahawa, chai na majani, Pepsi, hivyo vitu vinasisimua mwili na vinaacha mtu asipate usingizi mzuri. Pia kutazama runinga, hasa vitu vinavyosisimua au vinavyo haribu mawazo. Msongo wa mawazo, wasiwasi ni vitu vibaya vinavyozuia usilale vizuri. Lakini pia kula chakula kingi usiku, kuchelewa na kula karibu na kulala, hiyo ni jambo baya linaloondoa usingizi mzuri. Kula chakula chepesi kama matunda au salad maarufu kama kachumbari usiku.
Usiku haitakiwi ule masaa 3 mpaka 4 kabla ya kulala. Kwa hiyo utaona kwamba mwisho wa kula ungekuwa mzuri uwe saa 11 mchana. Lakini basi kwa sababu ya utamaduni wetu tunashindwa kula mapema. Lakini basi tungejaribu kuepuka huo mlo wa usiku, tukala kama tunda tu ambalo halihitaji kupika, na kama chakula kimepikwa kinaweza kuwekwa kikaliwa asubuhi.
Hivi kuna kipindi ambapo mtu anaweza akakosa usingizi na akashindwa kulala kabisa. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamsababisha mtu akashindwa kabisa kupata usingizi kabisa?
Basi tumeshasema juu ya kahawa, lakini tunaweza kusema pia juu ya mambo mengi ambayo watu wanafanya usiku, labda kuangalia runinga au labda kuangalia mpira. Lakini sasa kuna kitu kimoja kinaitwa deni la usingizi. Kama ukikosa usingizi kwa saa moja kila siku, yaani kwa siku 7 utakuwa umekosa masaa 7, sawa na kupoteza siku nzima ya usingizi, usiku mzima wa usingizi. Na ukiwa na deni la masaa 3 mpaka 7 unaharibu utendaji wa mwili. Kama hatupati usingizi wa kutosha wakati wa usiku, hatutaweza kuamka vizuri asubuhi. Na mbili, kama mashindano ya baiskeli huko Ufaransa ilionyeshwa kwamba wale wanaofanya mashindano yoyote yale ya michezo wakipoteza usingizi wanachoka upesi na kushindwa kushinda mashindano yao. Deni la usingizi huleta udhaifu wa kinga mwilini, kwa hiyo unapata magonjwa. Utafiti kule Canada pia ulionyesha kwamba kukosa usingizi kunaongeza ajali za barabarani. Labda wengine mliofika kule Ulaya ni kwamba wakati wa baridi au winter, masaa wanaongeza saa moja, yani wanachelewesha kuamka. Kwa hiyo anasema kwamba wanapobadilisha saa na kuongeza saa za kulala wanapunguza sana ajali za barabarani. Lakini wanapopunguza saa za kulala kwa kuongeza saa moja ya mchana, wanaongeza ajali kwa 8%. Na kule Marekani pia walisema kwamba wanapata ajali za barabarani 100,000, yani 100,000 kila mwaka, kwa sababu madereva wanaendesha huku wanasinzia. Na husema kwamba 40% za Waamerika wote wanajisikia usingizi muda wa kazi. Nadhani Tanzania pia ipo hiyo. Siku hizi watu hawathamini usingizi, wanahisi wanapoteza muda wakilala. Kwa hiyo wanajaribu kumaliza usingizi haraka iwezekanavyo. Hiyo sio vizuri. Hiyo ni deni, wanakuwa na madeni ya usingizi. Deni la kukosa usingizi ni sawa na deni la kukosa chakula. Usipokula unapungua uzito. Kutopata usingizi wa kutosha huleta upungufu wa mfumo wa akili na kutokumbuka matukio ya karibuni. Kwa hiyo kama watoto wako hawakulala vizuri usiku, mitihani haitawapendelea, haitakuwa rafiki kwao. Watalala darasani, na watu wanalala kazini, watu wanalala kanisani kwa sababu ya deni la usingizi. Inawezekana hiyo Ijumaa usiku ulilala vizuri, lakini unaamka umechoka kwa sababu Alhamisi na Jumatano hukulala vizuri. Kwa hiyo ni lazima ulale vizuri kila siku, ili hata siku ya Sabato usilale kanisani. Na kama alivyosema, inasababisha ajali za barabarani, msongo wa mawazo na magonjwa mengi huletwa na watu wanaopungukiwa usingizi. Kushindwa kufanya maamuzi sahihi, kuingia katika majaribu. Na hata polisi wanajua hii vizuri kwamba wakitaka kumhoji mtuhumiwa wanamkosesha usingizi kwa muda mrefu, halafu Anaweza kutoa siri zake zote. Kwa hiyo hiyo ni lazima tujue kwamba tukikosa usingizi tunaweza kuingia hatarini, kwenye hatari nyingi sana, hata majaribu ya shetani.
Tufanye nini sasa ili tuweze kupata usingizi? Je, kuna tiba ya kutupatia usingizi?
Watu wanatumia dawa za usingizi, hizo hazileti usingizi ule wa mwisho wa kuota ndoto, zinaweza kumpa usingizi wa juu juu tu. Basi watu wasipopata usingizi ni lazima wapate ushauri na saha, na ushauri huu ndio unafuatao. Jitahidi kulala saa ile ile kila siku. Kama unalala saa 2 usiku, ulale saa hiyo hiyo na kuamka saa ile ile kila siku. Lakini uwe na hewa safi kwenye chumba cha kulala na ufanye mazoezi rahisi kama tu kutembea, kuzunguka nyumba yako mara moja. Na mhubiri anatuambia kitu hapo.
Mhubiri 5:12 anasema usingizi wake kibarua ni mtamu, kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi, lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi.
Ndiyo, sasa hapa unaona, kwa sababu tajiri anakula usiku kupita kiasi, ndio usingizi wake unakuwa mbaya. Sio tu kwa sababu tajiri anaogopa majambazi, la, kwa sababu anakula sana usiku. Baada ya kazi, kuwa na muda wa kumwabudu Mungu, na hii itatuliza mawazo na kukupa usingizi mzuri. Nadhani pastor alituambia kwamba tulete mizigo yetu nasi tutapewa kupumzika.
Amina.
Oga maji ya moto kabla hujalala, yanasaidia mishipa yako kuwa sawa na utasinzia vizuri. Pia unahitaji kumpa Yesu changamoto zako. Usile masaa 3 kabla ya kulala. Epuka uvivu au kazi ya kuketi. Sasa nikisema epuka kazi ya kuketi, labda makarani na walimu na wengine watasema sasa tutakula nini? Lakini ni kwamba kama wewe una kazi ya kuketi, basi lipa kisasi kwa kufanya kazi mazoezi kila siku. Fanya mazoezi rahisi kama kutembea kwenye hewa safi. Lala ukiwa umezima taa na pia mahali ambapo hapana kelele. Na siku za ibada na sikukuu za makambi na likizo zimepangwa ili kuleta pumziko la mwili na akili. Usilale na wasiwasi au hatia.
Amina.
Labda utatusomea hilo fungu.
Waefeso 4:26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Yaani kama una uungame kabla hujalala, usilale na hatia. Na hapo pia kuna nukuu kutoka vitabu vitakatifu.
Amina. Amen. Amen. Testimony study on diet and food.
Nasemaje?
Hii ni sura ya 11 ukurasa wa 38 nasema tunapolala kupumzika, tumbo linapaswa liwe limepumzika pia. Hii ni kama vile viungo vingine vya mwili vinapopumzika, tumbo pia linapaswa kuwa limepumzika. Watu wafanyao kazi wakiwa wamekaa au wenye tabia za kuketi, chakula cha usiku huwa na madhara zaidi kwa hao. Madhara yaletwayo na kula usiku mara nyingi huwa kichocheo cha magonjwa. Hivyo Mungu wetu anataka tuweze kufuata amri. Leo ni amri ya 7 ya kupumzika.